But usifeel vibaya as long as hajaadmit ana cheat.
Hakuna. Sasa kusema tu jina pekee.
So utamwacha.
Mimi sitamwacha. Sitanyamaza tu, sitampigia yeye.
Akikuuliza usiseme ni wewe.
Nitakaa nitasema si mimi, sijui.
Hello John. Hello. Hello John, wako wengi?
Nafeel vibaya.
Acha nijaribu ya atuambie tu kama mko wengi, hii story iishe.
Mhm.
Si bado utamforgive?
Mimi siwezi.
Hawezi mforgive. But si bora hajafanya anything wrong, ameadmit. Hello, hello guys. Welcome once again on Kingsley TV. So today I have these three beautiful ladies here. I'm here with the beautiful jina yako Abigail.
Abigail.
Unaitwa?
Jan.
Sorry?
Jan.
Jan.
Mm. Ama Jennifer.
Oh, unaitwa?
Brenda.
Brenda.
Mm.
So leo niko na maswali simple tu, si kitu ngumu. Una date?
Yeah.
Una date?
Yeah.
Unapenda boys wako?
Mimi nampenda
Sana.
sana.
Hiyo kufanyia nini?
Mm.
Ndio umpende hivyo sana.
Ana fulfill promises ananiambianga.
Mhm.
Mm.
Asha kupromise nini na akafulfill? Ama ukumbuke?
Bado sikumbuki.
Akwambia atakupeleka Dubai akakupeleka.
Tulienda naye vizuri, tukarudi salama.
Wapi huko? Unakaa uko shy. Jan, wewe una date?
Mhm. Mm.
Do you believe in love?
Yeah.
Mhm. Uko na boy?
Eh, sana.
Unampenda? Ati sana.
Mm.
Uko sure?
Mm.
Boys wako anaitwa
Anaitwa John.
John.
Mm.
Oh, John, John. So you are the JJs. Uko na boy mmoja ama wako wangapi?
Mm. Mm. Moja tu.
Mmoja tu.
Mm.
Uko sure?
Eh.
Sure.
Mm. Very sure.
Hi.
Hi.
Una date?
Mm.
Kwa nini udate?
Okay. As in like, mm. Sipendi tu kudate.
Kwa nini upende kudate? Ushaifanyiwa nini?
Okay, sijaifa ni ashai ni cheat. Mm.
Ex wako alikucheat aje?
Mm. Ilikuwa nini kama hii scenario kama hii.
Mhm.
So akaulizwanga jina, akataja jina Difa. Haikuwa yangu hiyo jina, ilikuwa ya denge fulani. So kutaja,
Hivyo ndo akakutoka.
hivyo ndio alinitoka.
Alisema Njeri badala ya jina yako.
Mm.
Oh, yeah, sorry.
Sawa.
Ule feel vibaya.
Ah, sikufeel. Juu nilikuwa na mamorio, sikufeel vibaya. Mm.
Oh, ulikuwa unamcheat?
Hapana, okay, nilikuwa na marafiki wakani comfort, so maisha ikasonga.
Mhm. Oh, that's nice. So, Jan, back to you.
Mhm.
So, ulikuwa unataka loyalty test, si ndio?
Mm.
Tupigie huo boy zako.
Mm. Tuone kama na cheat ama.
Tuone kaa ako loyal ama kaa anafanya mambo yake.
Mm.
Ukapata na kucheza unaweza do.
Mimi napendanga kulia, nitalia tu after all nitanyamaza.
Shika niweke namba hapa. Sasa siposhika utanipea mwingine.
Hakuna. Yeye tu.
Na tu hujashika namba.
Nilishika amechange recently so
Ya kitambo ndio ulikuwa umeshika.
Eh,
Ako wapi sahi?
alienda ku invigilate watu wa nini, watu wa attachment.
Oh, ye ni lek.
Eh, ndio hiyo.
Ni mbabas.
Ah, bado ni kijana kwa attachment yeye pia.
Oh.
Mm.
Sawa, acha tuone. Sema anaitwa John.
Number you're trying to reach
Is currently busy. Anaongea na mpoa wake.
Call back later. Safaricom.
Hello.
Hello.
Ni aje John?
Poa poa.
Uko fiti?
Uko poa labda.
Sorry nimekudistract. Mimi niko fiti.
Mm.
Naitwa Kingsley
Yes.
na niko tao sahi.
Mi hufanya ma challenges hivi hivi. Na ime happen nimepatana na dem hapa hivi akanipea namba na jina yako. Na amesema nakupenda tu sana. So in order nimpe gift mi napeana. Akipasi challenge ndo tunampea gift.
Amekata.
Wewe nakucheza.
Lakini hebu mpige tena.
Wewe na cheat. Ama una feel aje?
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily.
Wewe una feel aje?
Sai, sina feel vibaya.
Eh. Kwa nini? Hufai kufeel vibaya na hajasema jina wrong.
Mbona sasa mbona amekata?
But hizi ni signs za boys ana cheat.
Red flag. Si mbaya.
Acha nimjaribu na namba ingine. Hii haiwezi shika sahi.
Hata shika tena hiyo, sasa ataona ni strange number.
Atashika.
Kesho hata shika.
Ataona tu ni different na hiyo ingine.
But ama napigia dem yake sahi.
Akibu acha hizo. Si tunaachana tu kwani.
Tukipata ako yusa busy. Tujue tunaongea na mpoa.
Si tunaachana.
1.
Msema saa yako job au atacho.
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50.
Hello.
Hello John, dem yako ashaboeka anasikia kulia. Utaongea naye? Eh?
Si mwenye ananijua vizuri anajuanga sifanyangi hii mchezo yenye unafanya.
Niko naye hapa hivi. Mimi nimemforce afanye. Utaongea naye? Anawambianga wote hapendi hizi mchezo. Ashaikwambia hivyo?
Mm.
Ati hapendi hii mchezo.
To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily.
Line busy.
Okay, aliniambianga yes but mm.
Na ushaiona any red flag ama ushaimshuku?
Kumshika. Bado.
Hujaimshuku?
Mm.
Hajaifanya anything wrong? Ye kufanyia nini na nini ndo unafeel unampenda hivyo sana?
Okay, he's caring. Yeah, huwa ana understand kila kitu natakanga ananipea. Eh, hivyo.
Unamwitishanga kama nini?
Sasa nikwambie nini? Ah, iti?
Unamwitishanga Hello John. Hello. Hello John. Hello. Hello John. Acha nimpigie na hii ingine atu give up. Alikuwa anataka kusikia sauti kama utaongea kwa background.
Ouch.
Hey. Una feel aje sahi?
Niko tu. Mm.
Una feel nervous?
To copy this tune, dial 11. To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily.
Hey, hello John. Hello. Hey, hello. Hello. Acha nimjaribu tena ya mwisho.
Kidogo tu.
To copy this tune, dial 11. To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily.
Hello. Hello John. John amekuwa bubu. Hello John. Acha tujaribu ya mwisho. John T. But usifeel vibaya as long as haja admit ana cheat.
Hakuna. Sasa kusema tu jina pekee.
So utamwacha.
Mimi sitamwacha. Sitanyamaza tu, sitampigia yeye.
Akikuuliza usiseme ni wewe.
Nitakaa nitasema si mimi, sijui.
Hello John. Hello. Hello John, wako wengi?
Nafeel vibaya.
Acha nijaribu ya atuambie tu kama mko wengi, hii story iishe. Si bado utamforgive?
Mimi siwezi.
Hawezi mforgive? But si bora hajafanya anything wrong, ameadmit.
Person you have called is not reachable. We have not
Nyi mko wengi.
Nimpigie ama?
Ah, usimpigie.
Niachane naye.
Eh, ingia.
Mwambie aseme tu jina pekee, story iishe.
Sasa ameshinda, sasa atasema jina na.
Mko wengi. Hello John. Hello. Hello John, hujui kuongea? Hello. Eh, anakuanga na shida ya kuongea. Tuachane na yeye. Imekataa, si ndio? Unaweza muadvise aje? Kam. Kam kam kam.
Ati nani huyu?
Eh,
Mimi nakuadvise tu usi lose hope.
eh.
So long as hajasema jina ya mtu.
Yeah, believe ako peke yake.
Ubelieve tu uko peke yako, lakini
Eh.
ile side ingine sasa ujue maybe sasa angesema jina mwingine, sasa anashindwa anasema jina nani?
Unaweza muadvise aje?
Okay. Mi naweza mwambia bado tu asi give up. But somehow okay. Nini?
Amnini?
Amchunguze chunguze ile kisiri yani.
Kisiri aje? Si umpe tactics.
Nitamwambia tukiwa na yeye.
Mwambie sahi. Ndio pia watu wenye wanawatch wapate skills.
Okay. Yani anamchunguza ile yenye boy ajui. Kaa hiyo.
So unaweza sema jana mcheza. Huo boys amchezi.
Mi kwangu amchezi.
Oh, according to huo boys anacheza udem.
Ni kama anacheza.
Eh. Na nyi mnaweza mpe mtu akuja ni advice. Wewe unaweza mu advice aje?
Joko Kiriri mastad ni wengi, anaweza kuwa tu
Oh, wewe unapenda tu maboys, si ndio?
Tabia mbaya.
So according to wewe unaweza sema anachezwa, wewe unasema achezwi, si ndio? Wewe mbona unasema achezwi? Juu hajasema jina. Sawa, wewe una feel aje according to wewe?
Mimi niko tu eh.
Wewe una feel like una feel huyo boy anakucheza ama kucheza?
Sasa hiyo ni sign of red flag of which mbona si ya kwanza aliongea, mbona sasa ameshindwa kuongea?
Sasa tunataka kusema jina peke yake. Angesema tu jina.
Hiyo story iishe, si ndio?
Eh, lakini wewe Usiogope, tulia tu.
Sawa. Guys, mi nataka nyi mu advice, mcomment hapo chini, mseme nyi mna view aje hii situation. Sawa. So thank you for watching and kindly make sure umesubscribe, utusupport. Ukitusupport walai, utakuwa uko juu, si ndio?